Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Hayo uko poa, uko fresh. Bado unafahamu kwamba kulikuwepo kuna mechi kati ya Simba dhidi ya Al Hilal ambapo Simba ameweza kufanikiwa kwa kumfunga goli 4-1, ikiwa ni maandalizi ya kwenda kucheza mechi za klabu bingwa, na Al Hilal ni moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba haya mashindano yameandaliwa na Simba Sport Club yakiitwa Simba Intercup ambayo yameanza siku ya jana. Sasa unafahamu kwamba msemaji wa Simba hapa anazungumzia Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuzungumza vitu tofauti pindi yanapokuja matokeo kama haya. Sasa unafahamu kwamba kulikuwepo kuna issue ambayo ilikuwa ikizungumzika kuhusiana na sakata la Bernard Morrison kutokucheza, ikidaiwa kwamba anaumwa. Sasa ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Haji Sunday Manara alikuwa akipinga yale maneno ambayo alikuwa akizungumzwa hususan na mashabiki wa timu tofauti tofauti kuhusiana na sakata la Bernard Morrison kutokucheza. Issue kubwa ilikuwa inadaiwa kwamba Bernard Morrison alikuwa akiugua ugonjwa wa tezi dume ambayo ilikuwa inamsababisha asiweze kucheza, lakini kwenye mechi ya jana ameweza kuonesha kitu ambacho sio cha kweli ambacho kilichokuwa kinatokea kwenye mechi ama kwenye kutokucheza kwake. Sasa Haji Manara amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika neno fulani hivi kidogo lina utata, akaandika hilo mmeliona, akaweka picha ya Bernard Morrison ambayo alikuwa ameweka mpira ndani ya suruali yake akionyesha kama ni mtu ambaye ana ugonjwa huo wa tezi dume. Sasa kitu hichi hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana kama Morrison anapinga kile ambacho kilikuwa kinazungumzika na mashabiki, sana sana anazungumzia kwamba ni utopolo ndio walikuwa wanazungumzia hivyo vitu. Sasa akaja kuendelea kuposti posti nyingine akasema kwamba Ben, na kuhakikishia as long as unacheza Simba hakuna kukufanya chochote. Hii kama wao wananchi, Simba ndio wenye nchi. Tutakuprotect kwa gharama ya juu cause tunajua wanachokitamani ni anguko lako. Wewe ni star na big player, na kuhakikishia tutakulinda, au kama vipi waende CAS au kafu ya Lipumba. Afu akamtag BM3GH, hapo nazungumzia Bernard Morrison. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba Bernard Morrison kama anatafutwa hivi ama anawindwa na timu tofauti tofauti kuweza kumzuru ama kumfanya chochote, na ndio maana ameweza kuweka posti hii kuonyesha kwamba Simba Sports Club wanamlinda Bernard Morrison kwa gharama yoyote, kwa ulinzi wowote, ili asiweze kuzurika kwa namna chochote ya kile ambacho kinachoonekana kwamba wanamtamani, kwa sababu alikuwa kwenye klabu ya Yanga na alipoondoka yalitokea maneno mengi sana kwenye usajili wake yeye na klabu ya Simba mpaka wakapelekana hatua za mbele huko. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Bernard Morrison kama ana utata na timu ya Yanga, yani ni kwa moja kwa moja ambacho anaweza kukizungumzia hapa Haji Manara. Sasa posti nyingine inayofuata akaandika Haji Manara huku akiweka picha ya viongozi wa Da Young African na kuandika kesho kesi ya Morrison itafufuka. Yani akimaanisha kwamba kutokana na ushindi huu kesi ya Morrison itaanza upya, na kwa sababu posti ya nyuma ameonyesha kwamba wanamtamani wana Yanga aweze kurudi pale, kwa kesi wanaenda kuivumbua upya anavyodai Haji Manara kwamba wanamtaka Morrison. Afu akaandika hatutakubali kabisa hii kitu kama hicho, ila Morrison anawapatia sana utopolo. Kwa sababu gani? Kwa kitendo ambacho alichokifanya anaonekana kweli anawapatia, yani anawakera sana mashabiki wa Yanga. Akaendelea kusema kwamba nikistaafu yeye ndio msemaji atakayenirisi, kwamba Bernard Morrison ndio msemaji wa Simba anayefuata baada ya Haji Sunday Manara pindi atakapostaafu. Kwa hiyo tutegemee kitu kama hicho, maybe ambavyo anazungumza maneno yake kitatokea. Sasa Kwamba akaendelea kusema kwamba tutegemee kwamba atakuwa ndio msemaji wa wanasimba. Kwa kitu kama hichi hapa kinachoonyesha kwamba tayari kuna vita kubwa sana ambayo iko ndani ya Bernard Morrison na klabu ya Simba na klabu ya Yanga, Na matokeo ya Bernard Morrison kuwa mazuri sana ndani ya klabu ya Simba, kwa hiyo inaweza kuonyesha kama inaleta ukakasi sana kwa mashabiki wa Yanga, na ndiyo maana anaweza kusema kama atamlinda, watamprotect kwa gharama yoyote. Hii ni kauli ya msemaji wa klabu ya Simba, hapa anazungumzia Haji Sunday Manara. Bana, kwa taarifa kama hizi na nyingine nyingi za kimichezo, bonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa hapo kwa alama nyekundu, kisha nenda upande wa kuweka comment yako ama ujumbe ama maoni kuhusiana na taarifa hii. Hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi Mr. Infomako.